Leo tumehitimisha siku tatu za warsha na wadau kuhusiana na masuala ya ardhi kwa wanawake, vijana na watu wanaoishi na ulemavu. Na kwa siku hizi tatu tumeweza kupata nafasi ya kuchambua au kujifunza kuhusiana na sheria mbalimbali kuhusiana na masuala ya ardhi kwa wanawake, vijana na watu wanaoishi na ulemavu, lakini ni pia kuangalia ni jinsi gani kwa pamoja tunaweza kufanya uchechemuzi wa masuala au changamoto zinazohusiana na masuala ya umiliki, upatikanaji wa ardhi kwa wanawake, vijana na watu wanaoishi na ulemavu katika ngazi ya chini kwa kutumia wadau hao waliokuwepo hapa. Wadau tuliokuwa nao leo kulikuwa na wawakilishi kutoka taasisi za kidini, lakini pia tulikuwa na viongozi wa kata mbalimbali zilikuwepo hapa, maafisa maendeleo, maafisa ustawi, lakini pia tulikuwa tuna wadau kutoka mashirika ambayo yanafanya kazi katika jamii kwa ngazi za taifa, lakini pia kwa yale mashirika yanayofanya kazi kama community based organization, yani kwa ngazi ya chini katika jamii. Kwa hiyo ni kuangalia jinsi gani kwa pamoja tunaweza kusukuma gurudumu hili la kuhakikisha kwamba wanawake, vijana na watu wanaoishi na ulemavu wanaweza kupata fursa zilizopo katika kumiliki na kumanage ardhi na mali zinazotokana na ardhi.
Majina anaitwa Fatma Musa Hamisi, ni katibu kutokea wilaya ya Kinondoni katika kampeni huru ya Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania, kwa kifupi SMAUJATA. SMAUJATA ni kampeni huru ambayo ilianzishwa mwaka 2022 katika siku ya mtoto wa Afrika, inayojihusisha na kupinga masuala mazima ya ukatili na ukatili wa kijinsia katika nchi ya Tanzania. Tunapozungumzia masuala ya ukatili umebezi katika nyanja mbalimbali. Tunajua kuna ukatili wa kimwili, ukatili wa kiuchumi na ukatili wa kingono. Kwa siku hizi tatu nilizokuwepo hapa, kutokana na mwaliko niliopata kutoka kwa MyLEGACY, nimeweza kujifunza jinsi gani wanawake, vijana na watu wenye ulemavu wana haki moja kwa moja katika umiliki wa ardhi. Tumeona kunakuwa na sheria kandamizi ambazo huwa zinamkandamiza mwanamke, sheria ambazo huwa zinawanyima baadhi ya vijana katika umiliki na watu wenye ulemavu. Kwa hivyo hizi zana zilizopo katika jamii tunaweza kwenda kuziondoa kutokana na elimu niliyopata hapa. Nikiwa kama mshiriki wa mafunzo haya, kwanza kabisa ili jamii iweze kutambua haki zao, lazima tuweze kushuka katika ngazi za chini kabisa ambako jamii inapatikana kwa kuweza kuwapa elimu ili iweze kuwapa uelewa kwamba umiliki wa ardhi ni haki ya kila mmoja.
Kwa majina naitwa Grant Mont Sentala, ni katibu wa SMAUJATA ndani ya wilaya ya Ubungo, ambapo SMAUJATA kirefu chake Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania. Kipekee nipende kuwashukuru au kuwapongeza MyLEGACY kwa jambo ambalo wamelifanya kushirikisha wadau mbalimbali kuandaa warsha ya siku tatu ambayo leo tunahitimisha, kutoa elimu kuhusu habari ya umiliki wa ardhi kwa vijana, wanawake pamoja na watu wenye ulemavu. Kama asasi mbalimbali tumekuwa tunashughulika na mambo mbalimbali hasa ya ukatili wa kijinsia na kampeni nyingi nyingi, lakini imekuwa jamii bado haijaelewa kuhusu upande wa umiliki wa ardhi kwa wanawake pamoja na vijana na watu wenye makundi maalum ambapo ni walemavu. Kwa unakuta tunavyopita katika jamii tunakutana na changamoto kama hizo katika umiliki wa ardhi, ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tumegundua kwamba kuna sheria ambazo zinawakandamiza, lakini kuna taratibu za kimila ambazo zimekuwa ni changamoto katika jamii zetu ambazo zinawakandamiza wanawake, vijana pamoja na wenye ulemavu kwa upande wa kumiliki ardhi. Tunaweza tukasema kwamba unakuta familia inaweza kummilikisha mtu ardhi, lakini hawana document ambazo zitamfanya yule mmiliki ardhi atambulike kisheria au kiserikali. Hiyo ni moja ya changamoto ambayo tumeweza kugundua katika warsha ya siku tatu, na jambo ambalo tunachukua kama wadau ni kutoka na kwenda kushuka katika ngazi ya jamii, familia pamoja na watu wenye makundi maalum, kuzungumza nao na kuambia kwamba Hizi mila au pale wanapogawa urithi au property zozote kwa jamii, watoto, wanawake, wajaribu kuweka in documentations, yani kwa njia ya mfumo wa document ambapo itakuwa ni rahisi katika umiliki wa ardhi serikali ikaweza kuwatambua. Lakini pia tumegundua kwamba vijana wamekuwa ni hawashirikishwi kwenye mambo ya umiliki wa ardhi. Wanawake pia imekuwa ni changamoto, lakini kwenye upande wa kisheria tumegundua kuna baadhi ya taratibu ambazo zinafanya watu wanakata tamaa kwenye kuweza kufanikisha kumiliki ardhi zao.